Naam, Harmonize ameweza kuweka rekodi kwa mara ya kwanza kupitia career yake ya muziki. Ameingiza ngoma nne, takriban ngoma nne katika tuzo za Grammy. Kumbuka mwaka huu wakati unaanza, Harmonize aliweza kuambia mashabiki kwamba ni mwaka ambao ataingia Grammy. Na usubana ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wana ndoto ya kufika mbali. Na kumbuka kwa namna moja ama nyingine Harmonize amefanya kazi nyingi sana mwaka huu katika ngoma hizo ambazo zinaonekana kuhusishwa. Mfano kuna ngoma ambayo inaonekana kuingia katika Grammy ni ngoma yake pamoja na AY Simuoni, lakini pia tunaona Mitu, Furaha pamoja na Finally. Kumbuka mwaka huu aliwaambia mashabiki kwamba ndoto yake kufika Grammy na akaandika 2025 been good so far, let's keep pushing. Hapa unaona kuna for your Grammy consideration best African music performance katika toleo la 68, yani the 68 Grammy Awards, yani kwa mara ya 68 ya ugawaji tuzo za Grammy. Tunaona Harmonize ameconsider amezipeleka ngoma zake nne. Kuna Furaha, kuna Finally akishirikiana na Miri Bernal ambaye pia alishawahi kushinda tuzo ya Grammy miaka 2000, lakini pia tunamwona ameshirikiana na AY pamoja na Abigail Chams. Sasa tunaona anasema mwaka huu ni mwaka mzuri sana, kwa hiyo tuendelee kupambana. Sasa mmoja akasema, sema wanangu, kama mmenotice katika msanii anayepigwa vita kwa sasa ni Konde. Kuna kikundi cha wasanii wakubwa kimeungana kabisa kumshusha huyu mwamba, anapitia mengi sana. Sema ndio hivyo, hauwezi kuwa mkubwa bila vita nzuri. Jamani, strong atavuka tu. Yaani kuna kikundi cha wasanii ambao wanataka kumshusha Harmonize ili kuweza kupoteana kabisa katika career yake ya muziki, yani asiwepo kabisa katika kinyang'anyiro chochote ama kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeona kumekuwepo na kupandishiana ngoma, yani mtu akitoa Konde akitoa ngoma zinapanda kama tatu au vipi bana, kwa ajili tu ya kumshusha. Ndio maoni ya huyu shabiki. Mmesema kumbe mwajua bro, hata marafiki zake wanaungana na wabaya kumshusha, ila watamuongelea mabaya, ila jamaa ni kama ameka pamba kwenye masikio yake. Kweli bro, Konde Mungu amlinde bro, support yetu kwake tawaziba mdomo. Amupige basi atamuziba midomo yetu ili tusitaje jina kaka bro, jina la Harmonize kuliko kwenye mshipa wa damu. Mwingine sema kwamba msanii unashushwa vipi wakati kuungana kazi zako mwenyewe ndo zinakushusha na kukupandisha. Msanii wenu kama hafanyi kazi asitegemee kupanda. Aha, akisema kwamba Harmonize kufanya kazi asitarajie kupanda. Maisha ni mapambano, sote hupenda wenzako kufanikiwa, ila pia ili ufanikiwe maadui lazima kwa kuwa hukupa changamoto ya kufanikiwa. Mwasema msanii unashushwa vipi? Proud moment, big moves only. Huu ni cha upole akisema kwamba hii ni big move. Mwingine akasema kwamba acha kudanganya watu for your Grammy consideration. Ni mtu unalipia, mbona iko wazi kwenye website ya Grammy over kuna wasanii zaidi ya 2000 wamepata consideration. Wewe unajua kupiga picha kama unapiga risasi, endelea hapo hapo. Mwingine sema kuna Davido, Burna Boy, Wizkid, Rema, Ayra Starr, Shallipopi, Diamond, afu ishinde Furaha Yangu Ni Wewe. Akisema kwamba kuna wasanii wakubwa ambao wapo katika kinyang'anyiro hicho, akiwataja Burna Boy, Davido, Wizkid, Ayra Starr, Shallipopi, akamtaja na Diamond. Hakuna nyimbo inapita hapo, vitu vingine ni kuforce tu, bado Harmonize hajafika level hizo, ukweli useme. Mmoja anasema kwamba Grammy in safe hand, kwamba iko katika mikono salama, kwa maana ya kwamba akishinda Grammy itakuwa katika mikono salama. Mwingine anasema bro, got four song in consideration in less than a year, hongera sana. Yani kwanza kupata consideration ya ngoma nne katika mwaka mmoja ni kitu kikubwa, kwa sababu tarehe 2 zinapokuja kupigwa kura, kama atapita kwenye nominee, maana yake anaweza kashinda. Kama zote zikipita kwa nominee, maana yake mwakani anaweza kashinda. Yani kabisa umekaa unasema unashinda Grammy, alafu nyimbo umepeleka Furaha Yangu Wewe, labda hiyo Grammy watoe CCM wenzako wanatumia gharama, wanaumiza Kichwa huko Davido with you kuna Rema Wizkid, alafu mkikosa mnasema wanapeana. Tuwe serious jamani. Kumbe na wewe haya, mnawapa wasanii na wananchi matumaini hewa. For Grammy consideration si chochote hiyo, ni sawa na mtu asubmit application mwenyewe afu aanze kutangaza kupata kazi. Mwaka jana Diamond aliposti kila kona for your Grammy consideration ya wimbo wake wa Komasava. Mwisho wa siku hakukuwa hata shortlisted, yani hii ni initial step ya mwanzo kabisa anayofanya msanii mwenyewe. Yeyote anaweza kufanya na bado asiingie hata Grammy zenyewe. Mnaipa hii hatua kubwa usio stahili, jielimisheni, au sio? Mmoja sema bado kushika tu kushika tunguli manyanga tu mzee, yani kuchawi mnauweza. Mmoja sema Mwalimu Konde, me too is global one, tuweke na mpinzani wako tunakuomba. Hata wakiungana Konde Boy ni mmoja hapo ndo patamu, mkajipigie kura wenyewe, na kama kuna mtu anamjua mshindi wake twendeni tumfanye ashinde huyo mpinzani, au vipi? Yes. Hizo zote tunabeba. Mwingine anasema kwamba proud of you champions, na bado mtu anakuja kusema hamna alichofanya mwaka huu. Hizi ngoma zote za mwaka gani kwani? Yaani ngoma zote hizo ni za mwaka gani au vipi? Stop hating brother, tafuta hela, acha I say. Haya bwana. Mmoja kasema kwamba wa Makonde to the world. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ameweza kusherehekea kwa kuweza kufika level hiyo, na hii ni consideration, ni hatua ya awali kabisa, na tunasubiria nominee zitakapotoka kwa tutajua ni nani amechaguliwa. Kwa hiyo nominee itakuwa ni mwezi ujao tutapata nominee, lakini pia kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni ushindi mkubwa sana kwa Harmonize, na hii inawapa chachu hata wasanii wengine ambao wanajiandaa au sio bwana, kwa ajili ya ushindani, kwa sababu ukiangalia ili uweze kushinda lazima uingie katika kipengele cha nominee. Kwa hiyo sasa hivi wanachuja nyimbo zote, kwa hiyo wanachuja pia na wasanii. Kwa hiyo ukiangalia katika hicho kipengele wanatakiwa wapite wasanii watano tu, yani watano tu. Ehe, kwa hiyo katika hao wasanii watano wameweka, kuna wasanii wengi hapa, kuna Diamond, kuna IY, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Abigail Chams, ehe, kuna Fid Q. Kwa hao wote wanashindana wa Nigeria. Kule kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Ayra Starr, kuna Burna Boy, hao wote wako katika consideration. Kwa hiyo inabidi wapite watano tu. Kwa hiyo kwa uzuri zaidi ni kwamba Harmonize ana ngoma nyingi. Kwa maana asipopita kwenye ngoma zake ama alizoshirikishwa, basi katika ngoma yake pia anaweza kapenya, na ikishapenya atashindana na mataifa mengine. Kwa hiyo akiingia tu kwenye nominee ni ushindi mkubwa sana. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.